Sehemu ya nne. Yule binti yangu mdogo anamfatafata sana. Nitakupa dawa, nitakupa dawa Bibi Mateka, usiwaze. Nitafurahi mkuu, nitakupa dawa. Kila mwanaume atayemtongoza atakuwa anachekacheka mwenyewe, ataonga tu gata gari zote, ataonga na kila kitu, lakini atapata kitu. Umenisoma Bibi Mateka? Nimekuelewa mkuu. Sawa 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 sawa, mizimu imesema hongera, umeelewa. Bibi Umbea pita mbele, Bibi Misukule pita mbele. Nyie mna adhabu kubwa kwa mkuu. Kwa nini mlichafua yale maji ya mtoni? Dawa yetu haikufanya kazi tena. Msafishe yale maji kwanza, ndo tumwage dawa yetu ya kichawi. Tunatibu kizungu sasa, hatutaki mifugo yetu ikienda kunywa maji inanyong'onyea, inakufa bila sababu. Mkuu, sema wanasema ni laana ya kijiji, kuna watu wachawi sana. Ah, mwanangu limechimba kaburi imeangusha na hela yangu. Sijaokota hata ile hela mwanangu. Afu nilikuwa nataka nikamwonge yule demu pale. Nimemsikia kwanza ndugu zake walichokiongea. Alafu kimfatafata na wanakufatafata. Hakufati kwa wema sasa, wale wanakuja kwa shari. Eza kutumia kombola, eza kuletee askari wa kijiji. Leo sasa naona ni hai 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 hai. Haya, andaeni nyongo zenu, moja mbili tatu, tupae. Walifika mpaka kwenye nyumba ya Bibi Mateka. Bibi Mateka kutokea kilingeni, sababu haikujulikana kwa nini Bibi Mateka kilingeni hakuja. Bibi Mateka alimwogopa mkuu. Masharti aliyopewa yote alikiuka. Sharti moja tu ndo aliweza kumuua mtoto wa mwenyekiti. Pia wafuasi wake hawakuona shaka kwamba kakosea makosa yote, ilibidi wasamehe Bibi Mateka. Wakapanga safari ya kwenda kuwakamata wale masera kule mtoni. Haya sasa, tushamaliza kutega hizi kombola, kila mtu kitengo yake, mbaya wake, kombola lake. Oya mwana, vipi? Ah, kama kawa mwanangu, leo tunaenda kuvuta bangi uswahilini. Ah, kwa nini mwanangu? Ile maskani mwanangu, wetu tumejaribu, tulikuwa saba, yaani umeenda watu wawili tu pale maskani wamepigana, wametoka pale eti wanaombana msamaha. Tumepigiwa vyuma hivyo mwanangu, sio mchongo. Sasa mwanangu, sikilizia, usiku tunaiba mbuzi zote na kuku. Eh, we andaa masela wote pale maskani ili wasionekane mtu, toa taarifa kote. Kila aliyefanya vile alipotea kwenye kile kijiji. Kila mtu ni staili yake tu ya kubiduka chalichali. Mchango ulipitishwa kwa kila ukoo na ndugu zao wote, warudisha zile mbuzi na kuku. Yaani hata ukiwapiga picha zinafutika kwenye simu. Yaani kila mtu kashangaa kijijini. Umekuja mapema. Kijijini pale kuna watu wana vita kali sana na familia yangu. Tumekuja kununua chuma cha kuwakimbiza wote. Sasa wewe unatakiwa ufanye hivi, kuwa hiki chungu kakae nacho wewe mwenyewe. Ikifika usiku saa 4 kakitupe porini, usiangalie nyuma. Haijalishi kitapasuka ama kitaanguka kizima, kitupe porini, afu wewe ondoka. Wataanza kupigana wenyewe, wataanza kupigana wenyewe. Kwa hiyo ukikosea masharti unapukutika ukoo wako wote, kuanzia kitukuu aliye Marekani mpaka mjini. Je, itakuwa gharama gani? Nimekuja na ng'ombe mmoja tu na mbuzi mdogo. Hiyo ni kitu kubwa kwa mizimu, umeleta kitu sahihi, ni kitu kubwa. Wataanza kupigana wenyewe, kuviziana kila kona. Tabu za wanakijiji zitapoisha, nao watakuwa wamepukutika wote. Sasa nakupa kazi, likisikika kombora la kwanza tu wameangushana, chukua ya Iviza lipasue barabarani saa 8 usiku, katikati ya njia panda lipasue. Wewe wameondoka wawili, wa kwanza kile kilinge kina wachawi 27 wamepanga kuteketeza kijiji kizima mpaka wewe. Mambo vipi?
Ah, kama kawa, hebu njoo kwanza hapo tupe stori. Alafu wale shoga zako wanne hawatupendi sisi masela pale maskani. Kwa ukipita ni wewe tuwatupa hai kwa mbali. Ah, wale wanasema wanawaogopa. Ah, wanatuogopa kwani sisi tunang'ata? Ah, sio hivyo. Wanasema nyinyi wakubwa. Kwani wale wanasoma hawasomi hata mmoja. Tena kuna shoga yetu hao watatu wanakuja leo, wanatoka mjini, tunakuwa saba. Tutapiga umbea. Basi mimi nakataka kale keupe kale. Wewe una hela utagombana na msela mwenzako maskani. Sana miliki Rashidi yule na Shabani. Ah, kwa hiyo wanakuwa wale wawili. Mm. Wanaongwa wanachunwa. Bora angekuwa hata huyo nguruwe angechunwa kidogo kidogo hiyo ngozi. Na wanachunwa tena wanaburutwa. Ha, waone kila siku waendelee wanagongea tu fegi maskani. Hela zote wanamaliza kwa wanawake. Wanakuja kuwapa shida maskani. Wanaonga kumbuki kuweka za kununua sigara. Kumbe ndo zao, ndo zao, kwani hujawazoea? Jana mwanangu kakuta mtoto kafa kwenye kisima cha kijiji. Hujaenda kwa mtendaji pale? Ah, washazika mwanangu, tumekula ubwabwa jana. Wewe umeenda mto wa ng'ambo. Hizo samaki jana mmepiga hela, mjatupa hata hela. Mwanenu tunawagongea hata 200 200 mmetunyima. Yaani nyie mnaloa korosho nyie, kukamuliwa kutoa mafuta ndege ipae.
Mwisho tukutane sehemu ya tano. Mwandishi Gazy Gazy ya.